Na wakazi wa kijiji cha Lamukani wanamlaumu mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohammed Swazuri, maafisa wa polisi na mabwenyenye kutokana na masaibu ya kutopata hati miliki na kufurushwa kila mara. Hii ni baada ya wao kuendelea kuvamiwa kila mara nyumbani mwao na nyumba zao kubomolewa katika eneo ambalo wamedai kuishi tangu jadi. Baadhi ya wakazi wamedai kwamba Swazuri amekuwa akifanya vikao nao, lakini baada ya kuondoka wanahisi anapanga njama na kisha kuwafurusha mbele ya polisi. Sasa wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kutimiza ahadi ya kuwapa hati miliki katika kipindi cha siku 90 zijazo.
Ambalo lilitushangaza, hatukuona MCA wetu, hatukuona mbunge, hatukuona mwakilishi wa county government, alikuja tu yeye peke yake.
Nani?
Chairman Mohammed Swazuri, ambapo hata wakati ule wa nyuma akiandika barua alikuwa anajumlisha county government, lakini tukashangaa ni kwa nini anakuja kuzungumza issue ambayo inahusu mpaka serikali ya county, lakini leo tunazungumza kesi ambayo iko kwa county government ya Mombasa, hawajahusishwa, mbunge hayupo, MCA hayuko.
Kwa hivyo tunasikitika kwa sababu sisi tumezaa pale. Kama mimi mtoto wangu nimemzalia pale, mimi mwenyewe nimezaliwa pale na nimezaa mtoto wangu wa kwanza 1991. Sasa hii bwenyenye ametokezana ananiambia niondoke, niende wapi? Mimi sina pa kwenda. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kuangalia wapi kuna haki.
Bwana Swazuri aliweza kufika kufanya mkutano na sisi, lakini baada ya kufanya huu mkutano ni kwamba hatukupata jawabu ambalo ni la kuridhisha, na ndio maana watu wetu huku chini mashinani inabidi waanze kuona kwamba lazima kuwe na njia mbadala ili waweze kupata suluhu.
Babu na mababu zao walizaliwa pale, lakini mabwenyenye walipochukua na alama yao walikuwa hawana title deed. Alama yao ni makaburi na minazi na miembe. Mabwenyenye wakafukua makaburi yale, mabwenyenye wakaangusha miti ile ili kuharibu kwamba hawa watu si kwao.